Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambayo imetokea katika msiba wa Ruge. Ni kwamba waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Ngoyai Lowassa amefika nyumbani kwa Ruge Mutahaba kutoa salamu zake za pole. Lowassa ameambatana na viongozi wengine kama vile mbunge wa Mtama Nape Nnauye na pia vile vile mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa. Pia vile vile Lowassa amepata nafasi ya kutoa maneno mawili matatu kuhusiana na nini anafahamiana naye vipi marehemu Ruge Mutahaba. Ni kwamba Lowassa alisikika akisema, taifa limepoteza mpiganaji maarufu mwenye uwezo wa hali ya juu sana. Kijana alikuwa mwaminifu, mwadilifu, aliongoza vijana wenzake na kuongoza taifa kwa kweli, alisema Lowassa. Ruge Mutahaba ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa vipindi Clouds Media Group CMG amefariki siku ya juzi tarehe 26 Februari mwaka 2018, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua wa figo nchini Afrika ya Kusini. So that's what happened. Hayo ndiyo maneno yaliyokuwa yakitolewa na Lowassa kuhusiana na jinsi gani yeye anafahamiana na marehemu, alikuwa anamfahamu vipi marehemu Ruge Mutahaba. So that's it. Dondosha maoni yako katika comment section na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.